Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Kama nilivyokuambia, kazi yangu ni kuhakikisha kuwa unapata kila kitu kinachozungumziwa na kuendelea kwenye mitandao ya kijamii. Na hapa tuko bado na mwendelezo wa vita kati ya Rushaynah pamoja na ZAIYLISA. ZAIYLISA mpaka sasa hivi watu wanasema ana 10 ambapo Rushaynah ana 1. Vita bado inaendelea. ZAIYLISA ni kama vile amechokonolewa kunako. Manake ni anarusha mabomu kweli kweli. Anamwambia Rushaynah tulia, bwana alikuja kwako kamchezea, hukumpatia vitu ambavyo mimi nampatia. Bwana kaja kwangu nampatia kila kitu ambacho wewe alikoswa kutoka kwako. Mpaka bwana amri amesalim na ananipigia mpaka na magoti, anasema kwako nilichelewa, kwa Rushaynah muda nilipoteza, kwamba bwana Rushaynah sio fundi kitandani, yeye ni wa kulala kama gogo. Mambo ni mengi kweli kweli yameweza kuzungumziwa kupitia taarabu ambazo ZAIYLISA alikuwa anaziposti. Mimi nakuletea zote bila kuacha hata moja, kuonesha kwamba bwana nakujali na nakuthamini kweli kweli mwana 2gether. Sasa hapa ameendelea ZAIYLISA kurusha mabomu, na hapa ameposti video ya mwanadada hivi. Huyu mwanadada anacheza sana huko kwenye ma TikTok huko, anaitwa Mama Chanja. Unaona bwana, anaitwa Mama Chanja. Sasa huyu Mama Chanja bwana alikuwa anaigilizia mabongo movie walivyokuwa akiigiza. Na hapa anasema bongo movie za mwaka 2005 marafiki wakiibiana mume. Sasa hii ni kwa sababu Rushaynah pamoja na ZAIYLISA watu wanasema walikuwa ni marafiki. Na stori za Haji Manara Rushaynah alikuwa akimsimulia ZAIYLISA, lakini pap wino umebadilika. ZAIYLISA ndo anatoka na Rushaynah. No, ZAIYLISA ndo anatoka na Haji Manara. Kwa hiyo Rushaynah lazima inakuwa inamuuma. Sasa hapa huyu mwanadada amechukua nafasi zote mbili, huyu Mama Chanja sasa, ambayo hii video imepostiwa na ZAIYLISA, ambapo huyu Mama Chanja amechukua nafasi zote mbili, amechukua nafasi ya Rushaynah, amechukua nafasi ya ZAIYLISA, kwamba Rushaynah analalamika kuwa marafiki wanafiki, umemchukua bwana wangu, nilikuwa nakusimulia kila kitu cha bwana wangu, lakini kumbe ulikuwa unamtaka bwana wangu. Na ZAIYLISA akawa anasema bwana ulimchezea, akawa anakupeleka Dubai, akawa anakupeleka gaibuni, sisi tuko hapa hapa, unadhani tunapenda, unadhani tulikuwa tunapenda. Unaona bwana, na tukuwekea hiyo video, hebu nadhani tuiangalie.
Rebeka, nilidhani rafiki, kumbe mnafiki. Rebeka, ama kweli nimeamini kikulacho kinguoni mwako. Wewe kunichukulia mume Rebeka niliyekuamini, rafiki yangu, ukufa na kuzikana, rafiki wa damu Rebeka. Rebeka, kikulacho kinguoni mwako. Cha usiku ulijiona hodari mjini hapa, ulijiona wewe ndiyo wewe, umeshikilia sayari, umeshikilia wanaume eh? Kupelekwa nchi za uhaibuni, sisi tuko hapa tukila ugali tembele. Ulidhani tunafurahia? Cha usiku tungefurahia? Tungeganga njaa mpaka lini? Mbona mume wako sijamfuata? Kanifuata mwenyewe. Cha usiku, sema na mume wako.
Alafu ZAIYLISA hapa akaja kaandika hakuna chamai hapa, watu washabeba. Hakuna chamai hapa, watu washabeba. Hakuna chamai wangu, hakuna chamai nini, watu ndo hivyo tushabeba huyo bwana. So maana yake ni kama ZAIYLISA anazidi kumcheka Rushaynah kuwa bwana hakuna chamai hapa, watu ndo hivyo tushambeba huyo bwana na tunatamba naye mjini. Tushambeba huyo bwana na tunatamba naye mjini. Unaona bwana. Akaja akasema kwamba Bugatti ana hela bwana, ndicho kinachosumbua hawa wanawake. Akaja akasema kwamba anasemaje? Anasema kwamba Haji Manara anagombaniwa au kuna bwana mwingine. Akaja akasema kwamba hapo waja watajua huenda anayegombaniwa ni Haji Manara.
Kumbe watoto wa mjini hao wanagombania pesa za Haji Manara na sio penzi la mwanetu. Nalia nalia sana kama koksi. Huyu akaja akasema pia kwamba inauma isee, kwa sababu kwamba pesa ndiyo penzi jipya mjini. Ukiwa na fedha yoyote au mtakaye unamramba tu. Mapenzi siku hizi tuachie njiwa. Hata wewe kabla hujavua chupi uliza hela ipo. Kabla hujavua chupi uliza hela ipo. Yakaja akasema kwamba mwezi umechangamka huu jamani. Yakaja akasema na haya madeni na ada za shule ndiyo usiombe asie. Huyu akaja akasema pia kwamba alafu tunasahau kuna Januari jamani. Huyu akaja akasema alafu kuna paka analalamika Januari ni ngumu. Hawana bando tu, maisha ni mepesi ukiwa huku Instagram. Yakaja akasema kwamba yeye ana nini special bwana, hebu atupishe na shungi lake hilo kama bwana eti kama malaika wa zamu kitengo cha joto. Yakaja akasema watu hata kuandika ni mtihani kweli kweli. Yakaja akasema pia kwamba nikifikaga humu stress zote huniisha. Nikifikaga humu maanake kwenye Instagram. Yakaja akasema huyu naye sura haina ushirikiano, utadhani fremu za maduka matatu jiji Mwananyamala. Yakaja akasema da, mungemwacha kwanza huyu binti wa watu, haki mimi roho yangu inaniuma kumsema RUSHAYNA. Yakaja akasema wacha kuongea ujinga wewe, kwa sababu kwamba wewe huoni anavyochokozwa hapo. So yeah, hapa mambo ni mazito kweli kweli, kila mmoja yuko upande wake. Kila mmoja yuko upande wake. Kuna wengine wako upande wa RUSHAYNA, wengine wapo upande wa ZAIYLISA.